Kazi.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Buborank TV popote pale ulipo? It's your girl official TBD, behind the camera amesimama mwamba Bubo, the baddest director in town. Ya, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Kazi Kazi, ikiwa ni msimu mpya tangu mwaka 2023 uanze. This is March na mimi ni nani nisikutakie heri ya mwaka mpya. Happy New Year guys, japo kwa kuchelewa sana. Hapa katikati tulikuwa tunaweka mambo sawa and right now tumekuja kwa kishindo sana. Tunaendelea na Kazi Kazi na leo tuko Mbezi Stopover jijini Dar es Salaam. Tumekuja kupiga story mbili tatu na mwanadada mrembo kabisa ambaye yeye ana deal na utengenezaji pamoja na usambazaji wa pilipili yenye ladha ya ukwaju pamoja na mbilimbi. So tutamsikiliza. Kama wewe ulikuwa una plan ya kufanya biashara kama hii ya pilipili na ulikuwa hujui uanzie wapi, so use your time kuangalia kipindi hiki kwa sababu leo huyu dada anaenda kunipa content ya kutosha sana. Here we go. Mambo Aisha.
Karibu.
Asante, mzima kabisa?
Mimi mzima.
Mimi mzima kabisa. Leo uliniambia kwamba unafanya biashara ya pilipili. So leo nimekuja kupata content ya kutosha sana. I hope utanipa vitu vingi kuhusiana na biashara yako ya pilipili.
Ndiyo, karibu sana. Biashara ya pilipili ni biashara ambayo niliianza mwaka jana mwezi wa kwanza, yaani mwaka 2022 mwezi wa kwanza. Actually ni biashara yangu ya nyuma huwaga nafanyaga, ila kuna muda napumzika, kuna muda nafanya, narudia naanza kufanya. Lakini tangia mwaka jana mwezi wa kwanza nilivyoona maisha yanazidi kuwa magumu, alafu kipato ambacho nakipata sehemu ambayo nimefanya kazi hakinitoshelezi, nikaamua kubuni mwenyewe kusema ngoja nianze kutengeneza pilipili, ambazo pilipili zangu natengenezaga za ukwaju pamoja na za mbilimbi. Yaani natengeneza pilipili lakini ndani yake kuna mchanganyiko ambao huo mchanganyiko wa mbilimbi ni utamfanya yule muhitaji wa pilipili au tuseme mtumiaji aweze kusikia ladha, yaani asijione kwamba anakula kitu ambacho hakina kumletea appetizer. Kwa hiyo ni kama ni sehemu ya kiburudisho ambacho kitamfanya kumletea ladha ya kuendelea kula chakula chake au kutumia chakula chake, kama anatumia snacks labda sambusa au bagia, miogo, atapenda yani ile ladha ya pilipili ndio itamfanya aendelee kula chakula. Pilipili zangu nilianza kutengeneza kwa kutumia mtaji mdogo kabisa, ambao mtaji wake nilianzia kwa 30,000. Sawa, pilipili ni mtaji wa pilipili sio mtaji mkubwa sana. Una uwezo wa kuanzia kwa 20,000, 30,000, inategemea na wewe soko lako lilivyo. Kwa sababu unapoenda sokoni kununua vifaa, hukuti kifaa kinachouzwa pesa nyingi. Na utengenezaji wake, tunaanza kununua viungo. Tunanunua vitunguu maji, tunanunua vitunguu saumu, tunanunua vitunguu, unanunua na pilipili zenyewe. Kama mbilimbi umepanda kuna mti, ama kama unanunua, kwa sababu masokoni pia wanauza, una uwezo wa kununua, inategemea na wewe unatumia kiwango gani cha ujazo ambao unataka kutumia kutengenezea pilipili. Kwa hiyo viungo vyetu tuna kitunguu maji, kitunguu saumu, tangawizi, tuna pilipili zenyewe, tuna hizo mbilimbi ambazo zitaleta ladha, tuna uwatu tunatumia na mvuje, tunatumia na mafuta robo, kwa sababu ni pilipili ambayo hautakiwi kuweka mafuta mengi.
Sorry, hapo kwenye uwatu na mvuje kwa wale ambao hawafahamu hivyo ni viungo gani?
Uwatu na mvuje ni viungo ambavyo vinatengeneza ladha. Kwanza uwatu vinapatikana masokoni. Ukienda tu kumwambia nani yule mtu wa sokoni, muuzaji, naomba uwatu, yeye atakupa. Unapimwa kwenye vipakti. Uwatu unasaidia kwanza pilipili isichache. Pia inaleta Yaani ni spice fulani ambayo inaleta ladha. Yaani mtu anapokula ile pilipili anafeel kama anakula kitu ambacho ni cha tofauti. Sawa. Mvuje ni majani ya mvuje yanauzwa. Hayo watu wanaongea hata mboga. Ukienda sokoni kwa wale wanaouza viungo viungo labda kotimiri sijui nani, lazima wanakuwa navyo. Kwa hiyo mvuje nao unatumika kama kuleta ladha na harufu nzuri kwenye pilipili. Ndio. Kwa hiyo ukishavichukua hivyo vitu,
Samahani, hapo kabla hujaendelea kwenye hatua za utengenezaji. Unajua wafanyabiashara wengi wa sasa hivi au watu tu ambao wako nyumbani wanatamani waingie kwenye biashara, wanatamani kuingia kwenye biashara lakini sasa ule ujuzi wanakosa. Kwa mfano unakuta mtu anatamani kuingia kwenye biashara ya pilipili lakini hana ule ujuzi wa kutengeneza. So wewe kama wewe Aisha, ulipata wapi ujuzi wa kutengeneza pilipili?
kiukweli mimi mwenyewe kwanza napenda kujishughulisha na vibiashara vidogodogo. Sawa. Nilikaa tu nikafikiria, nikasema lazima nitengeneze kitu ambacho kitaniletea 2,000 kwa siku. Nikiipata 2,000 yangu, nina uwezo wa kwenda kuiweka sehemu, kwa wiki nitakuwa na 10,000, wiki mbili 20,000, wiki tatu 30. Na mimi natengeneza pilipili pisi 50, kwa sababu nikitengeneza ndoo ya lita 10 kama hii inaweza ikatoa pisi 50. Sawa. Kwa hiyo nikiuza 2,500 nakuwa nimepata faida yangu, nimeipata na mtaji wangu bado umerudi, naendelea kufanyaje? Kufanya biashara yangu. Sasa kwa mtu ambaye anahitaji kufanya hivyo vitu, SIDO wanafundisha. Sawa. Ukienda SIDO wanafundisha hivyo vitu vyote.
Wewe ulijifunzia SIDO?
Mimi sijajifunzia SIDO, ni mwenyewe tu, yaani nina kipaji hicho cha kufanya vitu vidogo vidogo.
Chimba hapa na pale ukapata ujuzi then ukakaa.
Kwanza nina tabia ya kuangalia YouTube zao wenzetu wa India. Unajua pilipili inapendwa sana India, na Wahindi hawawezi kula chakula bila kupata pilipili. Yes. Kwa hiyo mimi huwaga nafuatiliaga sana peji za India, jinsi wanavyotengeneza spice zao, na kama unatengeneza labda let's say ukwaju au mango pickle, unaweka vitu gani na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilipata tu uthubutu huo kwamba ngoja niangalie YouTube channel fulani ya India. Nilivyoangalia nikaona kumbe na mimi inawezekana kufanya kitu kama hichi, na nikafanyaje, nikapata pesa ambayo inaweza ikanisaidia kwenye kupata chakula, kwenye kusomesha hata mwanangu. Unajua wanawake tunahangaikaga, tunacheza vikoba nini na nini. Kwa hiyo nikipata 10,000 yangu nikipeleka kikoba, ndani ya mwaka navunja napata pesa. Kwa hiyo uthubutu ule wenyewe kwanza, kupenda kupika, kupenda kufuatilia vitu, ndio unakufanya wewe mwenyewe pia ufanyaje, uweze kufika pale unapotaka. Ila SIDO wanafundisha na wanafundisha vitu vingi sana vinavyohusiana.
Jamani, nimesikia SIDO wanafundisha ujuzi mbalimbali. So wewe kama uko nyumbani tu na una mpango wa kufanya biashara, biashara huwezi ukafanya ukiwa umelala kwenye ndoto. Amka, chakalika, tafuta ujuzi, ingia kwenye biashara. Yeah, umetueleza ingredients ambazo unatakiwa wakati wa kutengeneza pilipili, si ndio? So ukiachana na hizo pilipili, sijui nini, vifaa ambavyo vinatakiwa sasa kabla tujaingia kwenye process za kutengeneza pilipili.
Kwanza mtengenezaji wa pilipili anatakiwa awe na blender.
Blender?
Yes, kwa sababu sio wote wanapenda mbilimbi. Unajua kila mtu haijui mbilimbi. Kuna wengine wanaijua, kuna wengine hawajui. Kama wenzetu wa kaskazini wengi hawajui mbilimbi ni nini. Kwa hiyo naona watu wengi wanatumiaga mbilimbi kuziweka vile nzima nzima. Ukiendaga masokoni ameweka kwenye chupa, mama anauza, umeelewa? Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikasema, kwa nini nisibadilike, nisiwe kama, sitaki kuwa kama wale wa masokoni ambazo wamezoea watu wote kwamba zinawekwa sijui juani. Unajua ile hata tukiwa majumbani watu wanachukua mbilimbi wanaweka nyanya, kitunguu, afu wanaweka juani, inaoza tu yenyewe pale. Mimi nilichokifanya nikasema hapa inabidi niwe na blender. Kwa hiyo niko na blender, nina mabeseni yangu, nina ndoo yangu, yani vifaa vyangu vya kuhifadhia. Na pilipili haihitaji vifaa vingi sana, ni blender tu, blender tu, mabeseni, ndoo yako kama hiyo, deli, basi.
Kwa hiyo ukishakuwa na blender, huna haja tena ya kuhangaika kutafuta vitu vingi, kwa sababu haina vifaa vingi vya kutengeneza ili uje kupata hiyo pilipili yenyewe. Ni blender tu ndio inasaidia kufanyaje, kuiblend ile pilipili na mpaka inatokea inakuwa ile pilipili yangu ambayo naiuza.
Okay jamani, kama mlivyosikia sasa anaenda kutuonyesha, anaenda kutuambia, anaenda kutuelekeza namna ambavyo pilipili inatengenezwa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Nipe sikio lako. Ehe, hatua ya kwanza kabisa ukishaandaa vitu vyako vyote.
Hatua ya kwanza, ukishaandaa viungo vyote, unahakikisha umevitengeneza katika hali ya usafi, kwa sababu wale watu wanaoenda kula ni binadamu. Unatengeneza katika hali ya usafi, vikishakuwa tayari, unaweka jikoni sufuria yako kubwa ambayo inategemea na wewe unatengeneza lita ngapi kutokana na soko lako.
Samahani, hapo hapo uliniambia kwamba wewe katika kila mtengenezo unatengeneza kiasi gani?
Natengeneza lita 10 mpaka lita 20.
Lita 10. Kwa mfano tuchukulie lita 10 sasa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na pilipili kiasi gani, uwe na mbilimbi kiasi
Kwa mfano kama lita 10 unatakiwa uwe na mbilimbi zenyewe ziwe zijae, yani ujazo wa hiyo lita 10. Vitunguu unaweza ukanunua kilo nusu au kilo 1 vitunguu maji. Ukija vitunguu saumu unaweza ukanunua kilo 1. Ukija karoti ukanunua kilo 1. Ukija kwenye mvuje ukanunua kama robo. Mvuje mara nyingi huwaga ni majani tu, unanunua wa 1000. Unakuja kwenye watu unanunua robo. Unakuja kwenye tangawizi unaweza ukanunua hata nusu. Sawa. Kwa hiyo vile vitu vyote ukivichanganya, unajua ni vingi, ukivichanganya kwa pamoja, baadaye unakuja ukishaviandaa kuvimenya kila kitu, unavisaga, vyenye kusaga unatakiwa usage, vyenye kutwanga unatwanga. Ukishamaliza hapo, ukishatwanga, ukishaandaa kila kitu, unaenda sasa kwenye jiko lako ambalo umeandaa kutengenezea pilipili.
hapo hapo. Kwa hiyo hiyo ni pilipili yenye ladha ya mbilimbi, sio ukwaju.
Ukishamaliza hapo, unakaanga vile viungo vyote kwa pamoja. Ukishakaanga kwa pamoja, unahakikisha vimeiva vizuri kabisa. Ukishamaliza kuvikaanga vimeiva vizuri kabisa, unaviweka pembeni. Unachukua sasa mbilimbi zako zile ambazo ni ujazo wa lita 10, unaziweka kwenye sufuria pia. Zile unazichemsha kidogo, kwa sababu pilipili ya mbilimbi ina ladha ya uchachu uchachu, na ile ladha ya uchachu ndio inamfanya mteja, yani ndio inamvutia mteja kuifanyaje, kuipenda. Atakapoimaliza atakwambia tu pilipili yangu imeisha. Sawa. Kwa hiyo chakula chake atakula kutokana na ile ladha ya uchachu na vile zile spice ambazo zipo mule. Hata kama chakula chake kilipikwa vibaya, lakini atakapoishika ile pilipili akaitumia, ataona chakula kina ladha. Kwa maana hiyo nachemsha zile mbilimbi kidogo, hazitakiwi kuchemka sana. Kwa hiyo nikishazichemsha kidogo, nachukua vile viungo vyangu na vitumbukiza mule kwenye pilipili, then nakoroga, nakoroga, nakoroga. Ukishakoroga hutakiwi kusaga siku hiyo hiyo, kwa sababu itakuwa ni ya moto na huwezi kutumia blender ikiwa ya moto. Kwa hiyo una uwezo wa kuiacha siku 2 au siku 3, then ukaisaga na kuipaki kwenye chupa zako tayari kwa kutumika.
So tunaweza kuona huo mchanganyiko wa viungo pamoja na mbilimbi.
Sawa, karibu. Kwa mfano kama hii hapa pilipili yangu niliitengeneza juzi, leo ndo natakiwa nisage na kuipaki. Kama hivyo unaona hapa nilishachukua chupa, ilibidi jana nilivyotoka kazini nikimbie Kariakoo nikachukue chupa, na chupa za aina mbili. Kwa hiyo huu hapa ndo mchanganyiko wenyewe kama unavyouona, na unaisikia pilipili inavyonukia, yani ina harufu fulani ambayo ni nzuri, yani inakufanya hata wewe mwenyewe uendelee kula chakula. Fikiria Mtu anakula ugali na dagaa, lakini akipata hii mbilimbi anaumaliza ugali wote.
Sikwambie mtu. So hapa pilipili ni hizi mbilimbi au zibondi bondi?
Hizi mbilimbi kwenye chupa hii nikisaga ndo itakuwa yani pilipili iliyosagwa nitakuonyesha. Ikisagwa ndo itaonekana ilivyo. Sasa kuna wateja walipenda zikiwa nzima kama hivi. Yaani
Yani kuna wateja wa aina mbili, wengine wanapenda zikiwa nzima nzima hivyo, wengine wanapenda ikiwa imesagwa.
kuna wateja wangu kama watatu hivi wanne waliniambia mimi napenda pilipili uwe usisage vile, nataka zile mbilimbi nzima nzima. Ni tamu sana. Kwa hiyo nikaona bora niwachukulie pia na package hii hapa. Kwa hiyo baadaye nitakapokuja kutengeneza na hakikisha natoa hizi kwa ajili ya kuwaekea wale wanaohitaji hii hapa, wanaohitaji hizi mbilimbi nzima nzima.
Nzima.
Ehe, ndio maana nimenunua na package hii kwa ajili ya kuwawekea wale wateja wangu ambao wameonekana wamependa zikiwa hivi nzima, sio za kusaga. Kwa hiyo nimechukua tu chupa chache kama 15 kwa ajili yao.
Okay, asante. So unaweza ukatuambia wakati wa kutengeneza pale, changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo?
Changamoto kwa sababu niko mwenyewe, jeshi la mtu mmoja. Unakuta mimi ndo nimeandaa vile viungo vyangu. Mimi ndo inabidi nitengeneze, nifanyaje. Kwa hiyo changamoto tu ni kuchoka. Yaani nakuwa nimechoka, nikimaliza hapo ninachoka hoi, lakini kusema labda kuna kitu chochote kinanibugudhi hapo ama ni nini, hapana. Yaani ni changamoto tu ni kwa sababu ni mimi mwenyewe ndo ninaitumia, naitengeneza. Na kitu kizuri ukikitengeneza mwenyewe bila kumpa mtu, yaani mteja ile test aliyoipata mwanzoni aipate hiyo hiyo iendelee, kwa sababu ukimpa mtu mwingine ana uwezo wa kuharibu. Na hichi ni chakula nimekisindika, kinahitaji uangalizi, usafi, hivyo kutengeneza katika mazingira masafi hivyo.
Kwa stage ambayo umefikia, ni mzigo gani ambao unatoka sana, wa jumla au wa rejareja?
Reja reja.
Okay. Na nataka nikuulize swali lingine. Fursa ya mitandao ya kijamii kwa upande wako wewe imekusaidiaje? Kwa sababu unajua kuna watu wanaanzisha biashara lakini biashara zao wanazifanyia offline, hapo wanaandika biashara ngumu. Wakati mitandao ya kijamii sasa hivi imetoa fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali.
Kiukweli nashukuru imenisaidia kwanza, napata kujulikana. Hata wewe Bob Rank leo hii, Bob Rank TV leo hii umeniona, yani wewe mwenyewe umeniona kupitia kwenye mtandao, na ndio maana ukasema huyu mjasiriamali, ngoja niende nikapate maelezo yake jinsi anavyotengeneza pilipili zake.
Buborank TV.
Kuna wateja wengine wananifuata, wananiambia nataka pisi 10, nampa mwingine 5, nampa. Kwa hiyo mtandao wa kijamii unanisaidia pia kujulikana, kwamba najulikana kwamba ninauza pilipili. In case mtu anataka ataniambia na shida ya pilipili na mimi nitatumia. Tunafanya delivery kama sio mbali, mtu anapelekewa hivyo.
Na changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa upande wa wateja? Ushawahi kuibiwa labda?
Kuibia sijawahi, ila kuna wateja wengine anaweza akaja akakwambia kabisa nataka pilipili hizi kiasi fulani, lakini unampelekea anakwambia mi sina hiyo pesa unataka, ninataka kwa 2000, mimi nina 2200, mimi nauza 2500, yeye anakwambia anataka kwa 2000. Kwa hiyo unakuta yani mtu unapata changamoto kama hiyo kwenye bei.
Kwenye bei ndio huwa wanakupiga. Kwa hiyo package kama hiyo ipo shilingi ngapi?
Ya nzima nauza 3000. Hii kingine 2500.
Okay, dada Aisha, mimi nikushukuru sana, lakini kabla sijamaliza naomba uniambie namuona Aisha yupi baada ya miaka 5 mbele.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe waga nakaaga nasema Mungu anisaidie siku moja nimiliki kiwanda CEO, yani kabisa wa pilipili, na ifikie hatua tunasambaza hadi nje ya nchi.
Baada ya miaka 5 najiona kama ninaweza nikawa katika mtaji mkubwa zaidi. Soko langu labda litakuwa kubwa zaidi ya hapa ambako nipo, kwa sababu ninavyoendelea kuwahudumia watu ndio anamwambia na mwingine, anamwambia na mwingine, anamwambia. Unajua kila kitu ni channel, sawa eh? Kwa mfano kama hivyo, mimi leo natengeneza pilipili, nimekuuzia wewe, wewe utaitumia. Ukishaitumia kuna mwenzio utamwambia na yeye atasema naitaka, kuna mwingine tena atamwambia hivyo hivyo. Kwa hiyo najiona tu ni mfanyabiashara mkubwa wa baadaye.
Inshallah you're gonna be. So mwambie kijana ambaye yuko nyumbani ambaye hana kazi, mwanamke, msichana, binti ambaye mpaka leo yuko nyumbani, mwambie chochote.
Kwa vijana, mimi ninaweza nikasema ni kijana au mama, lakini kuna wamama wakubwa, kuna wasichana mabinti wanaanza kuchipukia, yani kuja kuwa wamama. Kiukweli ukiwa na biashara yako au kitu chako ambacho kinakuingizia pesa, kwanza unapata ile confidence. Pia unakuwa busy kutokufikiria vitu vingine vya ajabu ajabu, yani wewe muda wote unakuwa uko busy na biashara. Nawakumbusha kwamba kwa maisha ya sasa hivi ni bora mtu ujitafutie kitu chako ufanye, labda kutengeneza pilipili, kutengeneza keki, kutengeneza bites. Unaona, ukishajitafutia biashara yako ukafanya, kuliko kufikiria kuajiriwa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeajiriwa, lakini bado naona pesa ambayo ninapata hainitoshi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kujikita katika ujasiriamali wangu ambao ni wa kutengeneza pilipili.
Kabla ya mimi kufunga hapa, tuambie mitandao yako ya kijamii, namba zako za simu ili wateja wanaweza wakakupata mpaka pale ulipo.
Sawa. Kwenye mtandao wa kijamii huwa natumia Instagram, na inapatikana kwa jina la Aisha Recipe Hot Chill. Aisha underscore recipe underscore hot chill hivyo. Au ukiandika tu pilipili ya mbilimbi utanipata. Hiyo bio yangu inasema tu pilipili ya mbilimbi. Alafu pia kwa namba ya simu napatikana kwa namba yangu hii 0673062906.
Jamani, hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukampata Aisha. Kama unahitaji pilipili ya kulia ugali, pilipili ya chips, unaweza ukampata kwa mitandao yake ya kijamii kama aliyohitaji hapo Instagram, lakini namba yake ya WhatsApp ni hiyo hapo. Tumefikia tamati kwa kipindi chetu. Mimi naitwa Official TBD, behind the camera alisimama mwamba Bubo, the baddest director in town. Usisahau kumwambia rafiki yako, akamwambia rafiki yake waje kufollow account yetu ya Instagram, YouTube, Facebook pamoja na Twitter as Buborank TV in town. Keep it live babe. Na bila kusahau kama unahitaji sabuni ya kufulia, ya kuoshea magari, kuoshea pikipiki, ya kuoshea macarpets, basi ni follow Official TBD Smart Liquid Soap. Unaweza ukanipata kwa namba za simu 06 75 75 48 58. Yeah. Till next time. Bye bye.
Kazi Kazi.